Na idara ya utengamano ya hospitali ya taifa ya Muhimbili inakabiliwa na changamoto ya vifaa tiba kutokana na kuelemewa na idadi kubwa ya wagonjwa wanaohitaji kupata huduma katika kitengo hicho.
Kaimu mkuu idara ya utengamano hospitalini hapo Dr. Christina Mgaya amesema hayo wakati akipokea msaada wa viti vya magurudumu kutoka kwa raia waishio Oman, ambapo amesema idadi ya wagonjwa ambao wanawapokea kila siku ni kuanzia 100 na kuendelea, idadi ambayo haiwezi kuiana na vifaa tiba ikiwemo vifaa vya mazoezi pamoja na viti vya magurudumu. Dr. Mgaya amewaomba wadau wengine kujitokeza kusaidia kutoa vifaa tiba ambavyo vitasaidia kwa kiasi kikubwa wagonjwa wenye mahitaji na kufanya mazoezi na kurudisha viungo vyao katika hali ya kawaida.
Tuna wagonjwa ambao wanakuja baada ya kuruhusiwa, kwa mfano wagonjwa waliopata stroke. Ni wagonjwa ambao wakipata ugonjwa huo au kiharusi hawawezi kutembea.
Kwenye vipimo vinaonyesha kwamba kuna uchakavu wa mifupa midogo midogo iliyo kwenye uti wa mgongo. Kulingana na tatizo, matibabu ambayo tunatoa kwenye kitengo hichi ni pamoja na ambayo mgonjwa anayapata ya kuvuta mgongo, hizo pingili ziwe zina nafasi katikati, lakini kuna matibabu pia kwa ajili ya kuongeza nguvu za misuli inayopita mgongoni.
Nasli Jehadhami ni mmoja wa raia wa Oman ambao wamekabidhi msaada huo ikiwa ni sehemu ya sherehe ya maadhimisho ya miaka 46 ya mfalme wa Oman Qaboos bin Said.
Tuna wagonjwa ambao wanakuja baada ya kuruhusiwa, kwa mfano wagonjwa waliopata stroke. Ni wagonjwa ambao wakipata ugonjwa huo au kiharusi hawawezi kutembea.
Al-Jahdhami ni mwananchi kutoka Omani na nimewakilishwa na ndugu zangu nchini Omani kwa ajili ya kuleta viti vya baiskeli vya wagonjwa kwenye hospitali kuu ya Muhimbili. Na kwa mara hii imekuwa mara ya kwanza tumepata fursa ya upenyo ya kuweza kuja kuleta vitu japo kwa kidogo.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert.